Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Ni ombi langu, ni ombi lako ya kwamba tusiende bila Mungu in the year 2026. Neno ambalo nataka kuleta ni neno linalohusiana na maombi, na hasa to be specific, nataka kuzungumza why do we pray deeply in the beginning of the year? Kwa nini tunaomba kwa undani, kwa kina sana? Kwa mfano, tumetangaziwa tuna maombi yanaendelea ya siku 21 ambayo tutamaliza tarehe 1. Tulianza Jumatatu iliyopita. Sasa leo tunaenda tukiwa updated kila siku, kuna maombi ya kila siku. Na kuna watu, ni maana tumeulizwa na deacon akatuuliza ni wangapi wamekuwa wakiomba, na nikaona wachache tu ambao wameinua mikono. Na siku ya Jumapili, Friday tulikuwa mahali hapa na tukahimizwa ni umuhimu gani tunapata wakati tunaomba pamoja. Sasa nataka nilete neno hilo, ni kwa nini tunaomba kwa undani sana mpaka inabidi tupange maombi ya aina hii ili mwanzo mwanzo wa mwaka tunakuwa na maombi haya. Labda wale ambao hawajapata nafasi ya kuomba wameshindwa kwa sababu hawakuwa wameelewa the reason, sababu hasa ya kuwa na umuhimu wa maombi. Lakini neno hili litakufungua mawazo pamoja na mimi pia litatufungua mawazo ili tukaweza kuelewa umuhimu sana. Tusome neno la Mungu katika Zaburi 90, Psalm chapter 90 verse 12. Zaburi 90 mstari wa 12. Mtu mmoja akaomba ombi hili akasema, basi ewe Mungu, tujulishe kuzihesabu siku zetu ili tujipatie moyo wa hekima. Kwa Kiingereza yasema, so teach us to number our days so that we may apply our hearts to your wisdom. Wale ambao hawajapata andiko hilo, nimesema ni Zaburi 90 verse 12. Na huyu ambaye aliomba ombi hili aliomba akiwa na moyo wa unyenyekevu. Na huyu watu wengi wanasema ni Daudi, lakini si Daudi. Mwandishi wa Zaburi hii ni Musa. Musa ndiye mwandishi wa Zaburi chapter 90. Kwa hivyo sio kila Zaburi kusema ati Daudi augire, ino ni Musa wahoire ihoya riri. Na kira Ngai nĩ twakuhoya utupe hekima ya kuhesabu nyakati zetu, tusaidie kuhesabu nyakati zetu ili tuweze kukuwa na hekima, tujue tutajipanga namna gani, tutaishi namna gani na mambo kama yale. Kwa hivyo baada ya kuomba ombi hilo, inatuonyesha kwamba tunapaswa kuwa na hekima ya kutumia nyakati zetu ambazo Mungu ametupatia mwaka huu. Last Sunday, when I was here, I spoke something about kupanga mwaka wetu vizuri. Na tukasema vile kama tunataka matokeo mazuri ya mwaka huu, tukasema ni lazima tuhusike katika kupanga mwaka wetu. Na tukasema Mungu mwenyewe amepanga kutubariki na ameahidi kutubariki, lakini kuna sehemu yetu. Kwa hiyo tusipojua nyakati zetu, kwa mfano yule mtu, kuna mtu mwenye amekuwa amechanganyikiwa hiyo wiki, hata ajui leo ni siku gani, ajui. Kuna mtu mnaongea naye anasema haya, umuthi ni Juma, leo ni Saturday, nilikuwa nafikiria ni Friday. Na mwingine leo hata hakuwa anakumbuka ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo hakuweza kujipanga hata kuja katika nyumba ya Mungu kwa sababu hakuweza kuelewa nyakati zake vizuri na kuzipanga inavyofaa. So wakati umuhimu mkubwa sana, ama kuna umuhimu mkubwa wa tunapoomba mwanzo mwanzo wa mwaka, maana Mungu anatusaidia na ile hekima ya kujua nyakati zetu na tutazipanga namna gani. Na Paulo anasema vile vile, tusome pia baada ya hizo zingine nitataja, lakini katika kitabu cha Wafilipi 3, Philippians chapter 3, naweka tu msingi wa neno hili.
Wafilipi 3 mstari wa 13 na 14. Paulo akasema ya kwamba ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila ninatenda neno moja tu, nikihesabu yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikirie medali ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo. In English, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth to those things which are before. Verse 14, I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. So, tumekumbuka kichwa chetu cha ujumbe. Naomba Mungu akufungue sana, nitumie neno hilo, atufungue zaidi mawazo yetu na tupatie upana wa kuelewa ni sababu gani tuombe kwa undani sana mwanzo mwanzo wa mwaka huu. Paulo anasema ninajua ya kwamba kuna mambo machache nimeyapata, lakini anasema sijihesabu kwamba nimepata kila kitu ninachohitaji, lakini anasema kile ambacho nimehitaji nimeshika tayari ninakihesabu kama sio kitu nimepata. Na sasa hata si focus na kile nimeshika, ndĩra focus na marĩa rĩu me mbere. Na namwomba Mungu hata habari hiyo ya kwamba yale yaliyo mbele ndio tuna focus nayo. Unajua inasemekana there is this philosophy inayosema hauwezi kubadilisha yale mambo ambayo yamepita. Hauwezi badilisha jana yako. You cannot change your past, but you can broaden and beautify your future. Unaweza kutengeneza kesho yako iwe nzuri sana. Kwa hiyo Paulo anasema yale mambo ambayo tayari nimeyapata ninayahesabu kuwa bure, lakini kuna mambo yako mbele, hayo ndio ninakimbizana nayo. Thĩinĩ wa mĩaka ĩrĩa yothe Ngai akũhete, tuna watu ambaye Mungu ametubariki na miaka tofauti tofauti. Kuna wengine wako na miaka 60 and above, sijui kama tuko nao hapa. Kuna watu tuko na 50 and above, kuna watu tuko tu huko tu katikati. Na kila miaka ambayo wewe Mungu amekupatia iliyo yako, kuna mambo ambayo tayari umeshayapata. Na huwezi simama na kusema leo niĩ nĩndaigania kĩrĩa Mwathani ahete thĩinĩ wa thĩ ĩno, nimetosheka. Sasa sioni kama kuna kitu ingine ya kutafuta huko mbele. Kuna mengi ambayo Mungu anataka tukaweza kuyapata. Na kwa hivyo tuseme kama Paulo ya kwamba siyahesabu kuwa faida yale ambayo nimepata, lakini yale yenye sijapata bado ndio ninataka kukimbizana nayo sana. Tumesikia ushuhuda wa vijana wetu vile ambavyo wamepita katika masomo. Sasa hawawezi sema kwa sababu wamepita sasa wakae. Kuna elimu, kuna kiwango kingine cha elimu kiko mbele wanapaswa kukimbizana nacho. Mwathani arogocwo. Iga yemeni nĩgetha thiĩ na mbere. So hata na wewe kuna maeneo ama mambo mengine Mungu amekupatia, but it doesn't mean ya kwamba umeachana na yale mengine yote yenye sasa ya kwamba rĩu nĩwaiganĩra, ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũrenda kwĩ Ngai. Kuna mambo mengi. In fact, you have not the best, seen the best. Haujaona kizuri sana kile ambacho Mungu anataka kukupatia. Na rĩu tondũ maũndũ macio twĩ namo rĩ, na nĩtũramerirĩria kũmegwatĩra rĩ, inabidi tuwe na nafasi ya kuomba. And so nataka kukuambia reasons kama tano hivi ambazo zinasababisha tuombe sana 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 mwanzo mwanzo wa mwaka. Haimaanishi hatutakuwa na maombi mengine. We will continue praying. Tutapanga prayer and fasting. Mwezi wa katikati ya mwaka huwa tunafanya 14 days na ingine pale mwishoni bado tunafanya 14, kuna wakati tunafanya 7, mambo kama yale. So we will continue praying, na wewe pia utapatiwa nafasi ya kujiombea mwenyewe bila Mungu atakuelekeza. Lakini sababu gani tunaomba kwa maombi ya undani sana in the beginning of the year? Number one, tunachukua nafasi kama ile Musa alichukua in the book of Exodus chapter 33 verse 15 ya kumwambia Mungu. Musa aliambia Mungu, kama hauendi na sisi usikubali tutoke hapa tulipo. Na sisi tunapoingia katika nafasi ya kuomba maombi yetu ya mwanzo mwanzo wa mwaka, ni njia ya kumwambia Mungu in the year 2016 Ngai ndũkareke tũthiĩ tũrĩ aika. Thĩinĩ wa mwaka ũyũ ũratũrathimire naguo wa 2016 nĩ twakwerekereria that you direct us. Musa alijua katikati ya kule jangwani Watapatana na mambo mazito. Walipatana na nyoka wenye wanawauma wanakufa, walikutana na kiangazi, kiu huko jangwani, walikutana na njaa jangwani, walikutana na magonjwa kule jangwani, walikutana na vita na wale mataifa mengine bado kule jangwani. Kwa hivyo Musa alijua zile challenges. Hebu kumbuka hivi. Haleluya. Mungu alikuwa amewaahidi ninawapeleka katika nchi ya Kanaani. Lakini hakuambia hapa katikati mtakutana na magonjwa, mtakutana na kiu, mtakutana na njaa, mtakutana na magonjwa na yale mengine. Lakini aliwaahidi mambo fulani ya kwamba nitawapatia nchi ya Kanaani. Kwa hivyo na sisi kuna mambo mengi ambayo Mungu ametuahidi the year 2026. Mungu alituahidi ya kwamba ni mwaka wa kutufurahisha, ni mwaka ambao tutacheka, na nimeona tumeulizwa ni wangapi Mungu amewachekesha na tumeinua mkono, maana ni kweli tuko na tutaendelea kuongezeka. Lakini hapa katikati kuna mambo ambayo tunaweza kukutana nayo. Kuna challenges hapa na pale tutakutana nazo. Kuna mambo utapanga yakose kuenda vile ulikuwa umepanga. Na kwa hivyo kama vile Waisraeli wakielekea kwenye nchi ya ahadi walipatana na challenges katikati, hata na sisi tukienda kwa ahadi ya Mungu ni vizuri tujue tunaweza kupatana na challenges kadha wa kadha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haimaanishi kwa sababu Mungu ametuahidi hivyo that we are totally free of those challenges. We will encounter them. Lakini tumefanya nini? Kama Musa alivyosema, akamwambia Mungu, kama hauondoki na sisi, usikubali tuondoke hapa. Kama kanisa la Shilo, kama Kijabe MCA, tumekuja mbele za Mungu kwa nafasi ya kutenda maombi na kumwambia mwaka huu ni mrefu, uko na siku 365. Thikũ icio ciothe twathiĩ tũrĩ aika tũtingĩtuĩkania, tũtingiumĩra, na nĩkĩo tũkĩte gũkwĩra Mwathani ũtwarane na ithuĩ tondũ tũtarĩ nawe tũtiĩhota. Haleluya! Iwe ni ombi lako na liwe ni ombi langu tunapomwambia Mungu ya kwamba aende pamoja na sisi in the mighty name of Jesus. Haleluya.
Amen.
Tunasema hivyo ya kwamba hata tuna wimbo ambao tunauimba, kama huendi nasi hatutaki kutoka hapa. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Na kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Ni ombi langu, ni ombi lako ya kwamba tusiende bila Mungu in the year 2026. Tukienda peke yetu, jameni, hatutafika. Tukienda peke yetu, Disemba hatutaiona. Tukienda peke yetu, kicheko na furaha ambayo tunatarajia hatutaiona. Kwa hivyo tumwambie Mungu aende pamoja na sisi in Jesus name.
Amen.
Sababu ya pili ambayo inasababisha tuombe maombi ya aina haya mwanzo mwanzo wa mwaka ni kwa sababu Mungu anapendezwa na the best part of the year. Yaani Mungu anapendezwa na maeneo, hata dhabihu zetu anapendezwa na the best sacrifices. Anasema in the book of Proverbs chapter 3 verse 9. Anasema kwamba tumheshimu Mungu na malimbuko. Malimbuko ni mazao ya kwanza, matoleo ya kwanza ya mavuno ya ufugaji wetu, Ya mapato shambani. Anasema ya kwamba tuweze kumheshimu na ile sehemu ya kwanza. Na kwa hivyo tunapochukua siku zetu za kwanza kwanza wa mwaka, kabla mwaka hujafunguliwa, hujachafuliwa na siasa, kwa sababu siasa zinaenda kuanza rasmi labda tukielekea mwisho mwisho mwaka huu, tunajua kwamba tutasikia wanasiasa na wengine wanatukanana, unasikia mambo mengi yanafanyika. Kwa hivyo kunawezekana kuwa na machafu mengi sana katika anga. Na kwa hivyo kabla mwaka hujachafuka, tunakuwa nafasi ya kumpatia Mungu the best part of the year, ambao ni mwanzo mwanzo wa mwaka. Na yeye anapendezwa sana na jambo hilo, maana anasema mkimheshimu Mungu, hiyo ni Proverbs nimesema 3 verse 9, ya kwamba mumheshimu Mungu na malimbuko na yale matoleo ya kwanza ya mavuno yako. Naye mstari wa 10 anaahidi ya kwamba na mimi nitaongeza ghala zako na kufanya mavuno yako kuwa mengi na hata zaidi. Praise the Lord. So as we honor God with the first fruit of the year, tunapomheshimu Mungu na sehemu ya kwanza ya mwaka huu, anaongeza mapato yetu na anatubariki na kuongeza maghala yetu, na hilo ndilo ombi letu. So tunapatia Mungu sehemu hii. Koguo ndugeterere kuhĩtũkwo nĩ ihinda rĩrĩ rĩa mahoya. Hata ukichukua siku mbili tatu itakuwa ni vizuri sana, lakini tusimalize. Na kuna aina mingi za maombi ambayo kila mmoja, kama wewe ni mgonjwa unatumia dawa, kuna aina yako pale ya maombi. Kama wewe una umri ambao umesonga sana, huwezi kaa bila kula, kuna aina fulani ya maombi. Na ndirĩ ndaigua mũndũ akuĩte nĩ tondũ wa gũkeca ũtukũ mũgima. Koguo no ũngiuga ndũgũikara ũtukũ mũgima ũtarĩte, ndũngĩtũtiga. Mwathani arogocwo. Ũtakomete atĩ ũtukũ mũgima tondũ arara kesha rĩu tondũ unasikia watu wanasimama siku tatu wameshikilia miti hivi, hakuna kulala, hakuna kukula, sijui hakuna nini, vitu zote hakuna. Na unapata ya kwamba amekaa siku tatu, na wewe useme ati ũtukũ ũmwe ndũngĩikara wĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ukishindwa na kufunga, unajua Biblia inasema kwamba watu wengine tumbo zao zimekuwa mungu zao. Kwĩ mũndũ ũiguaga kwĩhinga akauga na kanitha no athame. Ndũgathame kanitha, twĩna fasting mũthemba waku, no wage gũkoma. Wakati mwingine unaweza kujiondolea labda zile vipindi umependa sana. Unasema ya kwamba this year kuna siku nilikuwa na fasting ya 40 days. Hakuna nyama, hakuna chapati, hakuna nini, ni tumboga tu, tu viazi kidogo, tumahuti twa mĩthemba ĩyo. Unaondokea ile kitu, nyama ikarugwo au, ikanungĩrĩra ũkona ni choma, ni fry, na ile ĩngĩ unasema kwamba wakule tu, maana siku 40 zitaisha na mimi niendelee. Mwathani arogocwo. Na ti kũmwĩganĩra atĩ ũrĩa ndĩhingaga, nawe no ũhote. No nĩ wega mũmenye nĩ ndĩhingaga. Na mũno nĩ ũndũ wanyu. Maũndũ marĩa niĩ bataraga makwa rĩ, ndingĩhinga thikũ 40. Thikũ 3 nĩ cinjiganĩte. No rĩu manyu tondũ he mũndũ ũkwamĩte mahoya-inĩ, ndehoyagĩra, ndekaga atĩa, nĩgetha njĩtĩkĩrĩke gũgũtindĩka, inabidi nifunge kwa niaba yako, kwa sababu yako. Haleluya. Niliambia kuna mwingine aliniambia, "Pastor, niko na shida hii na hii na hii. Oh, hii ndikĩtwo nĩ thĩna ũyũ." Ngĩmwĩra, nataka tuchukue mimi na wewe siku 3 tujifunge. Akasema, hey, mie ndingĩhota, kũhinga ndingĩhota. Sasa na mimi hata na mimi sikuweza. Kwa sababu hakuna haja kama sasa wewe huwezi na si ugonjwa si dawa ngũkĩhinyĩrĩria. Ndamwĩrire mwaka ũyũ ndikwenda kwĩhinyĩrĩria, ndikaninyĩrĩria kana nĩ macami. Nĩ inyuĩ. Ndikwenda kwĩhinyĩrĩria mũno tondũ na no ngĩenda gũtũra tũra. So kama huwezi kaa siku kadhaa bila kula, na by the way ndũngĩkua atĩ tondũ no aga kũrĩa mũthenya ũmwe, tondũ no skip lunch. Geria wĩhinge hata kama ni kuanzia 6 to 6. By the way, kuanzia tarehe sijui ni ngapi hapo tanimeko program, niko na Bible study na nataka kufundisha kuhusu fasting. Na ngwĩre fasting nĩ kĩĩ ĩkaga. Fasting to ũguo tu, si bure. Kuna mambo mengi tunapaswa kujua kuhusu fasting. Andũ matiũĩ, hata mimi kuna mengine naendelea nikijifundisha kuhusu fasting. Kwa hivyo tunapochukua siku kadhaa, unaenda tu mbele za Mungu. By the way, na ti wega wakĩrekaga ndagĩka kĩhurũka rĩmwe. Mwathani arogocwo. Lakini wengine wakianza after 2 hours nĩ arĩire, 2 hours nĩ arĩire, 2 hours
Nĩ arĩire. Kuna sijui kama Deacon, hiyo mission yenu mmekuwa na wazungu ile mmekuwa, kuna mission tulienda na sisi na wazungu, na yule mzungu tulikuwa na yeye alikuwa akule after every 2 hours lazima angekula. Mpaka prison amkubali kubeba chakula, yeye anasema aombe ruhusa abebe, anabeba. Tondu thutha mathaa merĩ no nginya tigĩrĩre nĩ arĩa. Ndũgakĩhane ũguo, Mwathani arogocwo. Rĩu maandĩko maugĩte andũ angĩ nda ciao nĩcio ngai ciao. Ĩ no ĩgũtangathĩre ndũngĩkua atĩ tondũ ndũnarĩa mũthenya ũmwe. Aca, weka hiyo sahani kando kidogo. Na ukiona ukikaa nyumbani utakuwa tempted. Kanisa hii nyinako hingũraga every day. Ũtinde gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa kũrĩa gũkũ, ũgaikara gũkũ, ũgaikara. Anyway, ngugaga point ya kerĩ nĩ tondũ nĩ tũheaga Ngai kanya gauga nafasi ya kwanza katika na masaa yangu nikisha yanaisha katika mwanzo wa mwaka. Jambo la pili ama jambo la tatu ni kwamba ni njia yetu ya kuclaim zile promises ambazo Mungu ametuahidi. Ndĩmwĩraga maita maingĩ na njokere ũmũthĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kuna zaidi ya promises 7,000, more than 7,000 promises zile Mungu ametuahidi, lakini tusipoenda na kuclaim zote hizo zinabaki empty, hakuna ile inatimia unless we claim. Lazima tuzidai ya kwamba Mungu umesema, neno lako limesema ya kwamba tutaishi hatakufa mapema. Neno lako linasema yale magonjwa uliletea maadui zetu hautatuletea. Neno lako limesema utanibariki, sitakopa, nitakuwa kukopesha. Neno lako linasema nitanawiri, sitakuwa mchache. Neno lako linasema ya kwamba giza halitanigubika, lakini mwangaza wako utaniongoza kila siku. Neno lako linasema ya kwamba nitakapokuwa mgonjwa utanitoa katika kitanda cha ugonjwa na mambo kama yale. So ni nafasi yetu ya kutangaza ama kuclaim zile promises. Mungu ulituahidi wakati wa kuruka kesha ile ya kuruka mwaka, ukatueleza ya kwamba mwaka huu utatuchekesha. Ninasikia Mungu umewachekesha wengine, lakini bado mimi ninakungoja. Na siku hizi nimezichukua Mungu, nimezitenga. Ndĩragũthaitha Ngai ona niĩ nĩũnjĩrĩire, hata na mimi unichekeshe in the name of Jesus. Na neno linasema katika Isaiah 62 verse 6 ya kwamba Isaiah 62 verse 6 kwamba Mungu amesimamisha waombezi, walinzi, anawaita walinzi wa kumkumbusha usiku na mchana zile ahadi ambazo Mungu ameweka. Koguo Ngai thutha wa gũtwĩrĩra nĩ arũgamagia andũ a kũmũthaitha ũtukũ na mũthenya makamũririkania maũndũ marĩa Ngai augĩte. By the way, ũndũ ũrĩa wothe Ngai anakwĩrĩra ũtagathiĩ kũmwĩra Mwathani ũtwĩrĩire ũna, na ũtangĩrũĩra ũndũ ũcio hautaweza kuipata. Na kuadvise, jiunge na wengine tunapoingia katika vita hii na kudai yale mambo Mungu ametuahidi. You be part and parcel ya kuchukua kile Mungu ametuahidi. Hallelujah. Hii ya 21, hii ya 21 sana sana ninaombea kile ambacho tumeweka pale na Mungu ametubariki. Najua kwamba tuko katika neno hili linasikika katika LCA na kila mahali, lakini maombi hayo kwa neema ya Mwenyezi Mungu yamepangiwa hapa katika hii branch. Because Sarah ni chairperson wa maombi katika LCA. Na sisi tuko pale tunaongeza mawaidha na mambo kama yale. Kwa hivyo ni vizuri tumeangalia, na kuna verse ya kukuongoza kila siku, na Njoroge haha ndaratĩra kila jioni anatuwekea kwa platform. Na by the way, kama ni mshirika na uko na smartphone na hauko katika WhatsApp group ya kanisa, ni vizuri uongee na wana wa deacons ili waweze kukuongeza katika WhatsApp, hata unakuwa updated. So maombi yanawekwa pale kila siku. Chukua nafasi hiyo, soma hilo andiko limewekwa hapo, na unaomba pia ukiongozwa na hilo andiko. So tunafanya hivyo ili kukumbusha Mungu, Ngai ndũkariganĩrwo nĩ ũtwĩrĩire, ndũkariganĩrwo ona niĩ ndĩ raini-inĩ nĩ andũ arĩa ũrathekia, ndũkariganĩrwo Ngai ona niĩ ndĩ haha. The Bible says knock and the door will be opened. So tugonga gonge mlango kupitia maombi. Jambo la nne ni kwamba tunapoomba maombi ya aina hii mwanzo mwanzo wa mwaka, ni nafasi yetu nzuri ya kurenew madhabahu yetu na pia covenants, yale maagano ambayo tuko nayo.
Baada ya kutoka hapa, wale tulikuwa na nyinyi Friday hapa katika kesha yareke fellowship. Baada ya kutoka fellowship ile Friday tulikuwa hapa, kuna mahali niko tulikuwa twende naye hatukuweza kufika, lakini mimi nikafika. It is a good time to renew our altars and covenants with God. Na kwa hivyo usipoteze nafasi. Erohia irĩkanĩro na Ngai. Erohia kĩgongona kĩrĩa Mwathani arĩgũtungatagĩra. Eheria mũhu. Leviticus ĩno ũngĩthoma hau iga igũrũ ũtanakinya 13, ĩno ĩtwaraga Leviticus chapter 6 verse 13, ũhoro wa mwaki gũtũũra kana kĩgongona-inĩ. Hau iga igũrũ ĩrauga atĩrĩrĩ, the priest, mũthĩnjĩri, wĩra wake warĩ akũruta mũhu riko gwĩ kĩgongona agakia mwaki ũngĩ. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta mũhu, tunaondoa majivu katika madhabahu na kuwasha moto mwingine mpya in the name of Jesus. So madhabahu yako mahali pawe kukutania na Mungu yatakuwa yako chonjo. Unasikia wale wamerenew yao? Umesikia wale wamerenew yao? So sisi na sisi tuna renew yetu na Mungu ambaye tunamfahamu. Jambo hilo lingine nikimalizia ni kwa sababu tunapoomba maombi haya mwanzo mwanzo wa mwaka, Mungu anatupatia direction. Ndugetikire guthie na ũtumumu. Hĩndĩ tũrĩgĩte kũhunjĩria kiugo ũhoro wa kũhingũrwo maitho. So tunapokuwa na nafasi nzuri ya kuomba mwanzo mwanzo wa mwaka, Mungu anatupatia direction. Biblia inasema katika Isaia 30 verse 20 kwamba wakati unatembea njiani na hujui utaenda kulia ama kushoto, utasikia sauti nyuma yako ikikwambia hii ndiyo njia utakayoipitia. Na kwa hivyo tunahitaji tusiende bila Mungu. Jameni, tusikubali kwenda bila kusikia Mungu akikuelekeza. Ũngĩũra njĩra, unajua Mungu atakuelekeza, Ngai ndangĩgũte. Mungu hawezi kukupoteza. Niliwaeleza siku moja nilikuwa naenda Deia nikapotea njia, nikauliza mtu, kumbe ũrĩa ndĩroria nake ndaoĩ, handũ anjĩre ndoĩ, akĩnjĩrĩra ĩrĩa gũtarĩ. Mimi nikaenda sasa mbali sana, mbali sana, nikaambiwa mahali utarudi mpaka mahali. Kumbe hata wakati namuuliza tayari nilikuwa nimepotea. Hata angeniambia rudi, sasa ulizia kwa nyuma kidogo. Wewe aliniambia tu niendelee, niendelee. Ukienda peke yako na haujui njia utapotea. Na ukiuliza marafiki ukeerwo ũguo niĩ ndereirwo, songa kusonga. Na by the time una realize ya kwamba umepotea, masaa muda umeisha, ulimenya nĩ ũrire kwĩ November tũkĩingĩra December. Andũ magerire ĩno magĩthekio, makĩgerio ĩno magĩthekio, tondũ nĩ kwegekwo, makĩgerio ĩno makĩgekwo magĩthekio. We rĩ, kũrĩa ũrathiĩ kũrĩa rais ndũrĩ njĩra ya gũthekio rĩ, nĩ November. Ũngĩgacoka ũroka tũkerwo mohoro wa 2027 Ngai arauga ũũ. Rĩu gatukanĩrwo nĩ gũthekio, nĩ gũthama, tondũ nginya gũthama nĩ worire njĩra. Andũ matwerwo ũhoro wa gũthama, ndwathamire harĩa ti mũciĩ. Ona nĩ mũtirakĩona ndĩrĩ o kuo. Bwana asifiwe. No nĩ kũrĩ andũ mathamĩtio, magathamio. Ndwathamire tondũ nduoririe njĩra. Tondũ nĩ gũthama we ũgĩkũra, na kumbe nonire kana karĩa tuonagio video-inĩ mateng'eraga, wengine wanakimbia huku na kanakimbia huku. Hata ukimaliza hiyo lap hautahesabiwa mshindi, ulienda opposite direction. Sasa Mungu alisema ni mwaka wa kuchekeshwa na tukule, wewe ukafuata hii, kumbe Mungu anataka tufuate hii. Kwa hiyo gũkũ no kũngĩ tũgatheka kweli, na handũ ha gũtheka nĩ kũrĩra ndĩrarĩra gũtheri. Ũkĩrora ndũrĩ Mungu, tuthikĩrĩrie Ngai, ndamũthaitha, tusiende bila kusikiza Mungu. Haleluya. Na nafasi ya kusikia Mungu ni hii. Nĩngũmũruta ũhoro wa fasting nĩkĩ ĩkaga. Ti ũmũthĩ. Kwa hiyo ya Bible study, make sure you come. Na utatamani fasting. Utapata baada ya kuelewa umuhimu wa fasting, ndũrĩendaga mweri ũmwe ũgathira ũtehingĩte. No rĩu angĩ manjia atĩ thigũkũ nĩ Happy New Year, nĩ cabaci cia New Year, manyitithanagia manyitithanagia, gũtirĩ hĩndĩ makagĩa na ka break. Ona andũ matirĩ hinya. Mwathani arogocwo. Andũ me hinya. So ni vizuri Mungu atusaidie tukuwe na nafasi hiyo. Na ninaposema hivi kuna watu wako na ugumu sana wa fasting. Lakini kama kuna ugumu, kuna aina nyingine nyingi.
Za fasting. Jambo la mwisho, na hiyo ndio nataka nimalize nayo, nimepitisha dakika 10. Jambo la mwisho ni kwamba tunapo maombi ya aina hii, this our good opportunity, ni nafasi yetu nzuri ya kuengage katika ile tunaita defensive warfare. Hiyo ni kusema vita vya kujilinda. Kwa hivyo mwanzo mwanzo wa mwaka ni nafasi ambayo tunapigana na mambo ambayo adui unajua, tunapopanga kuingia kwa mwaka huu na furaha na vicheko, adui pia anatupangia. Kwa hivyo tunapanga, hata adui anapanga. Na kuna vizuizi vimewekwa. Kuna neno sijui ninashirwathi ya mwegoko, simuoni. Oh, God bless you. Kuna neno alitusomea pale tukiwa fellowship, tukiwa Shirwanyo ike fellowship, akatusomea neno katika Nehemia. If you can look at Nehemia chapter, hata unaweza angalia chapter 4 verse 8. Na hilo neno na ndio akakuthikagĩrĩria, maana hilo neno limekuwa la msaada kwangu mimi mwenyewe. Akatueleza ama akasoma neno hilo na akaleta ufunuo kwamba Nehemia alizungumza kwa ushuhuda akasema, thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ nĩ kũrĩ athuri marũgamaga ihingo-inĩ na nĩo maugaga nũ ũkũingĩra na nũ ũtekũingĩra. Na kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho kuna vizuizi ama kuna maroho ambayo yanasimama kwenye malango, na hayo yanadetermine kusema fulani ataingia na fulani hataingia. So tunapochukua nafasi yetu siku za kwanza kwanza za mwaka kuomba, tunamwambia Mungu tunapigana vita. Mimi Bwana ni mmoja wa kuzuiliwa hapa, ninaingia kwa nguvu. Shetani apende asipende, ninaingia kwa nguvu, hata kama kuna maagano. By the way, lile neno, na ni vizuri kujua neno la Mungu. Nilipokuwa nikihudumia yule mzee ndiye afunguliwe kabisa, yule tulikuwa tunasema kuna maagano, so kuna legal ground. Ndio neno ambalo lilinisaidia kumkomboa ni katika Ayubu. Neno ambalo linasema ya kwamba hata walio innocent ukiwawekea mkono Mungu, I mean, sio walio innocent, wale ambao those who are not innocent, when you lay hand on them, God will consider them innocent. Inasema kwamba labda maneno ya Kiswahili yananikosa, ona andũ arĩa mena mehia na mahĩtia, yani matirĩ na kĩhoto gĩa gwĩkĩrwo ũndũ nĩ Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ũrĩmaigĩrĩra moko na ũhoe nĩ tondũ wao, Ngai amataraga mena kĩhoto gĩa gwĩkĩrwo ũguo ũramatarĩra, ũramahoera. Onokorwo matirĩ na kĩhoto, nĩ moraganĩte, nĩ mehĩtie, nĩ maitĩte thakame, mekĩte ũrĩa wothe, lakini Biblia inasema kwamba because you have laid a hand on them, God will consider them innocent although they are not innocent. So I made that declaration ya kwamba neno la Mungu linasema hata kama hayuko innocent, by the laying on of this hand I declare him innocent. And I tell you that is how yule mzee aliweza kufunguliwa. Praise the Lord. So kuna wazee hao ambao nitumie mfano huo wa Mashiro nitupatia, ambao wanasimama malangoni na kusema wewe hautapita, wacha wengine waende, lakini wewe hautapita. Wacha wengine waende, lakini wewe hautaingia. Nafasi hii ni nafasi ya kusema mahali kina fulani wanaingia, hata mimi ninaingia. And I'm not going to be prohibited. Sitazuiliwa, no barrier, hakuna kizuizi. Nafasi ya kuvunja vizuizi ni hii, in the name of Jesus. Hallelujah. Nataka tukuwe na nafasi kidogo ya Mungu. Hapa tunaingia, hapa tunaingia. Mahali ulisema tunaingia, hapa tunaingia. Na tunaenda kuingia pamoja. Hautabaki nyuma in Jesus name. Don't remain behind. Shaitani ahĩtĩte mandũraingĩra, huyu ndaraingĩra, huyu haingii. Shetani ameapa hauingii, lakini tuko hapa kutangaza ni lazima uingie. Wewe pamoja na familia ni lazima uingie. Yeriko Aisraeli makĩrwo gũkũ mũtingĩingĩra, makĩigĩrwo mĩgĩko na ihingo, lakini Mungu akapatia idea, zungukeni ukuta, baadaye kuta zikabomoka. Tunaenda kupigana hadi kuta zitabomoka, na mahali Mungu amesema tutaingia 2026 ni lazima tuingie in Jesus name.
Haleluya. Tunaenda kupigana vita hivyo in the mighty name of Jesus. Maana Mungu wetu ni jemedari wa vita. Una nafasi ya kwenda mbele zake Mungu. Kataa kuzuiliwa. Kataa kuzuiliwa. Your destiny is not a joke. Kataa kuzuiliwa. Mahali Mungu anataka uingie, pale pa kutuchekesha, kutufurahisha, ni lazima uingie. Vijana ni lazima muingie, wamama lazima tuingie, wazee lazima tuingie. Hii milango ambayo adui anaweka mbele zetu na kusema ya kwamba hatutaingia, we must enter in Jesus name. Ni nafasi nzuri kabla madhabahu ya ufalme wa giza hayajakuwa na nguvu. Sisi ni lazima we strengthen our altar, we strengthen our covenant, and we declare that we are going to enter in the name of Jesus. Adui hauna uwezo, ondoka mbele zetu, maana ni lazima tuingie. Kama kanisa la Kristo ni lazima tuingie, kama familia ni lazima tuingie, kama mimi binafsi ni lazima tuingie. Hatutazuiliwa. Zile mbinu adui ako nazo za kusababisha nisiingie mahali pa baraka, lazima niingie my Canaan, lazima niingie hii Yeriko, lazima niingie hii Yeriko. Hata kama kuna kuta, hata kama kuna malango ya chuma, ni lazima ibomoke na niingie. Oh, in the name of Jesus. Tunaingia kwa nguvu, tunaingia kwa nguvu, tunaingia kwa nguvu. In the name of Jesus. We give you glory, our Father. Continue fighting for us. Adui wa kuzuilia watu wa Mungu ya kwamba wasiingie kwenye furaha, wasiingie kwenye kicheko, wasiingie kwenye amani, wasiingie kwa huru, wasiingie kwenye baraka. Ondoka kwa watoto wetu, ondoka kwa waume zetu, ondoka kwa wake zetu. We must enter. Lazima tuingie, lazima tuingie, lazima tuingie. Yes, in the name of Jesus. We declare a mighty entry. Ni lazima tuingie mahali pa furaha na amani. In the name of Jesus. Lord, we are giving glory to your name. Ni lazima tuingie. Tumezuiliwa miaka mingi sometimes. Yes, last year tungeingia, lakini kumbe hatukujua siri hii. Lakini tunaingia, tunaingia malangoni hapa, tunaingia. We are entering by force. We are entering by force. We are entering by force. In the name of Jesus. Umetuzuilia miaka mingi, but this year we declare that we must enter. Tumejaribu mara nyingi tumeshindwa, but this year we must enter. We must enter. Lazima tuingie. Rekashandereboziatayandebo. We are entering in the name of Jesus. Tunatangaza tunaingia in the name of Jesus. Hatutakuwa kama miaka iliyopita tena. Hatutakuwa kama last year. Our promise for this year tunaiclaim, tunadai ya kwamba Mungu alisema atatuchekesha. Bwana ni wewe ulituahidi, tunadai ahadi hiyo, tunadai ahadi hiyo. Oh, lazima tuingie mahali hapa Bwana pa kufurahishwa na wewe katika jina la Yesu. Wazee ambao wanasimama malangoni na kusema hao ndio wataingia, lakini hao hawataingia. Hamna uwezo juu yetu, hamna uwezo juu yetu, hamtatuzuilia. Yes, in the name of Jesus, we give you glory, our Father. Mahali hapa tumeahidiwa ni kwetu, mahali hapa tumeahidiwa ni kwetu, na ni lazima tutaingia. We must raise in the name of Jesus.